Chama msiogope, tunatoboa CAF. Licha ya kufungwa bao 1-0 dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudani, kiungo mshambuliaji fundi wa Simba Mzambia Clatous Chama ameondoa hofu mashabiki wa timu hiyo kwamba watafanya vizuri kimataifa msimu huu. Simba ilifungwa na Al Hilal katika mashindano yao maalum yaliyoandaliwa na wapinzani wao hao juzi kwenye uwanja wa Al Hilal nchini humo, ambapo walipewa mwaliko maalum pamoja na Asante Kotoko ya Ghana. Timu hiyo itawakilisha nchi katika Ligi ya Mabingwa Afrika. Ilicheza michezo miwili, kati ya hiyo walishinda mabao 4-2 dhidi ya Asante Kotoko kabla ya kufungwa na Al Hilal bao 1-0. Akizungumza na Champion Ijumaa, Chama alisema kuwa mashabiki wasio na hofu ya kufanya vibaya kimataifa mara baada ya kufungwa na Al Hilal katika mchezo wa mwisho. Chama alisema kuwa walikwenda kucheza michuano hiyo kwa lengo la kocha mkuu wa timu hiyo Mserbia Zoran Maki kutengeneza timu ya ushindani itakayofanya vizuri katika ligi na kimataifa. Aliongeza kuwa kupitia michezo hiyo miwili walioicheza, benchi la ufundi limeona upungufu ambao anaamini watafanya kazi ili kabla ya michuano kimataifa kuanza kikosini chao kiwe fiti na tayari kupambana. Na nukuu, sisi kama wachezaji tumejifunza mengi kupitia mashindano hayo maalum yaliyoandaliwa na wenyeji wetu ambao ni Al Hilal waliotufunga katika mchezo wa mwisho. Tunaamini hao tuliojifunza tutakwenda kuyatumia katika michuano ya kimataifa katika msimu huu ambao tunaamini utakuwa mgumu. Kwa sasa kocha ameshamjua kila mchezaji mara baada ya michezo hii miwili ya kirafiki ya kimataifa tuliocheza dhidi ya Asante Kotoko na Al Hilal, hivyo mashabiki waondoe hofu, tutafanya vizuri, alisema Chama.